Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mama Aisha. Hapa compound ambaye tuko ni Manyangalo, ni msikiti wa Manyangalo, na tuko na watoto wetu hapa ambaye wamekuja kujua Quran, kufunzwa Quran, lakini hatuna mahali ya kufunza hawa watoto. Wameathirika kiasi kikubwa sana juu mahali nile alikuwa anatufunzia hawa watoto aliaga mwezi kama 5 iliyopita, na tangu wakati huo hadi wa saa hii hakuna mtu anawafunza madrasa, wanakaa hivyo tu. Sasa mpaka wengine wamechanganyikiwa, hata wakisikia huko kwa kanisa watoto wengine wakiimba wanaenda kuimba na watoto hao wengine wanaenda mpaka kwa kanisa. Sasa kile tunaomba Waislamu wenzetu kutoka pembe zote za Kenya na hata ama nje ama ng'ambo, wakitusikia ni kutusaidia dini yetu isije ikapotea, watoto wetu wasije wakapotea katika dini zingine. Tunataka msaada kutoka Waislamu wenzetu ndio tuweze kushikilia dini yetu kama Waislamu wengine mali wako. Mahali pengine sisi tukitembea kidogo tunaona kasehemu kidogo tu kama kuna nyumba 10 ya Waislamu tunaona msikiti kubwa imejengwa ndani. Lakini hapa sisi tuko na heka, alhamdulillah tuko na heka 7 kwa Manyangalo ya msikiti, lakini hata msikiti yetu ni ambao hata wakati kunanyesha, wakati tunaendelea kusali tunanyeshewa. Watoto wetu madrasa ndio hiyo munaona imeanguka, ilijengwa karibu mwaka 20 iliyopita na ndio hii imeanguka. Sasa kile tunaomba Waislamu ni kusaidiana, Waislamu ni kupatiana nguvu. Sasa tunataka mutusaidie popote mali mupo. Ule anasikia sauti yetu, ule ametuona. Sisi tunataka kushikilia dini yetu hata kama tuko katikati ya community ambaye si Waislamu. Mnajua sisi huko tuko county ya Meru na Buuri West, na huku Waislamu ni wachache. But sisi hatutaki kuacha dini yetu, sisi tunataka kuendelea na dini yetu, tunapenda dini yetu, tunataka watoto wetu wajue dini yetu ya Kiislamu ndio nguzo, ndio maisha mzuri ya baadaye. Hatutaki watoto wetu wapotee kwa dini yetu. Na kwa hayo tumeshukuru popote mali mupo, tunaomba msaada. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.